Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walivyofanya basi Allah subhanahu wa ta'ala hatukuacha sisi, watuacha hapa basi idhan la yudhayyuna, Allah hatukuacha. Ibrahim alayhi salam akaondoka, hata idha kana inda thania, alipofika kwenye milango ya kutoka pale mahali, daa fadaa rabbah, akamuomba Allah, faqala rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan min an-nas tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Haya ni maombi aliyoyaomba Ibrahim, yuwajua na yeye ana yakini kwa Allah kwamba ameiacha familia yake katika ardhi isiyokuwa na kitu. Akaenda zake Ibrahim alayhi salam. Hajar akawa ni mwenye kula zile tende na kunywa yale maji na kumnyonyesha Ismail. Tende zikaisha, ndugu zangu Waislamu, maji yakaisha, ndugu zangu Waislamu. Fajaa al-atashu lirradhi, Ismail akaanza kusikia kiu. Fajaala yatalabbatu wa yasrukh, Ismail akaanza kupiga miguu yake kwenye ardhi na kulia. Hajar akiwa ni mtu peke yake kwenye ardhi kama ile, hajui la kufanya, lakini alifanya nini ndugu zangu Waislamu? Faalat al-asbab, Hajar akafanya sababu, akainuka akatizama ni jabali gani lililoko karibu na yeye, akaona ni jabali la Safa, akapanda katika jabali la Safa. La'allaha tubsiru insanan ati, huenda akipanda juu ya lile jabali akamuona mtu anayekuja au akapata kitu, lakini falam yajid ahad, alipofika juu ya jabali hakumpata mtu. Akateremka Hajar akaangalia jabali lingine lililoko karibu, akaona ni jabali la Marwa, akapanda kwenye jabali la Marwa ili huenda akamuona mtu anayekuja au akapata kitu. Hakumpata mtu wala hakupata kitu. Alipokuwa katika hali hiyo kupanda Safa na Marwa, fakanat awwala man sannat at-tawafa as-sa'i baina as-Safa wal Marwa.